Wapenzi wa bunge wa The Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Na basi wapenzi wa bunge, kama tulivyoahidi kwamba tunakuja na stori ya mwanadada Irene Uwoya. Kama mnavyokumbuka, wengi wenu mmekuwa mnauliza Irene anapata wapi hizi pesa anazoonyesha ma show off kwenye mitandao ya kijamii ama anazojitapa midola anayojitapa huku kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wenu mmekuwa mnajiuliza Irene kwamba Irene anazitoa wapi pesa hizi, manake maisha ni magumu na wengi wanahangaika, yani ni kitu ambacho kimewachanganya wengi kwamba Irene hizi pesa anazitoa wapi, na wengi wenu mmekuwa mnauliza maswali sana na kutaka kujua exactly chanzo cha Irene kupata hii midola, haya mapesa anayatoa wapi ya maanake kama tunavyojua Irene amekuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii lately kwa kushow off na mipesa yake aliyokuwa nayo, na kama tunavyojua kwa kweli Irene hana biashara yoyote anayoendeleza mjini na wala hana kazi yoyote aliyoajiriwa ama hatuwezi tukasema eti amekuwa anafanya sanaa za kuigiza ndio sababu amepata pesa hizi. Yani Irene in short amekuwa hana lolote analoendeleza mjini, lakini kila kukicha anaonyesha watu mapesa, yani anaonyesha watu midola like anataka aonekane yeye ni tajiri fulani vile. Yes, na kama venye tumekuwa tunaona kwamba Irene kikundi chake chenye amekuwa na hangout with ni wanaume yani na kikundi cha machawa hivi, chawa mmoja akiwa Aristote, yani the most famous chawa wa Irene ni Aristote ya, na kama tunavyojua Aristote pia amekuwa anamsifia Irene kwa kila kitu, ushuzi wote, yani anamsifia Irene kila kitu, anamsifia Irene, lakini kusema pesa zimetoka wapi hawajawahi sema pesa zinatoka wapi. Irene anazo show off na zenyewe. Alafu wabunge, swali lingine ambalo watu wamekuwa wanajiuliza ni kwa nini Irene amekuwa anaonekana kwenye kampani ya wanaume peke yake? Kwa nini Irene haonekani kwenye kampani za wanawake? Kwa nini hana mashosti wa kike? Kwa nini only machawa kama kina Aristote? Ambapo Aristote kazi yake kumsifia kwa kila kitu na kwa kila jambo, na lakini hatawahi sema wapi Irene anazitoa pesa zake. So bwana, unaambiwa Irene anaogopa mashosti wa kike wasije wakamsopoa ama wakampopoa kwenye mitandao ya kijamii, sababu Irene anayo siri kubwa jinsi anavyozipata pesa zake. So bwana, unaambiwa kwamba Irene kuna hii kampuni moja kubwa sana Irene amefanya nayo mkataba, anafanya movie za X. So kama unaelewa, unaelewa namaanisha vipi. Hiyo kampuni unaambiwa inakulipa milioni 2 kwa mwezi, lakini inakugharamia starehe zako zote, mahitaji yako yote, inakulipia nyumba, inakununulia gari unayoitaka mwenyewe. So sehemu zote za starehe ambazo mnamwona Irene akijitapa, amefanya kulipiwa na hii kampuni ili aonekane classic, apate kujiuza, yani apate kuonekana na watu matajiri, ndio wapate kununua zile movie. Na unaambiwa hizi movie haziweki kwenye internet site za huku Tanzania, zinawekwa kwa internet site za nje. Bwana, wakishazindua zile movie, hizo movie zinatumiwa mabosi fulani hivi, alafu hao mabosi wananunua, wakivutiwa na zile movie wananunua. Na unaambiwa hata kuna kaka mwingine alikuwa anaitwa Mtura, yeye pia alikuwa anafanya hizo movie, huo mchezo wa hizo movie. Kama mnamtambua then unaelewa namaanisha nini. Na aliyetoa siri ya Irene ni rafiki yake wa karibu sana, nikimtaja jina atamfahamu na alafu kitaumana. Basi unaambiwa Irene amelipiwa hadi daktari wake, yani huyo daktari analipwa na hiyo kampuni, sababu nakwambia mwanadada inasemekana kwamba analiwa mbele na nyuma, yani anapigwa vibao vya nyuma na vya mbele, so mpaka anahitaji daktari baada ya hizo sarakati. But just imagine kupumuliwa kote huko kwa milioni 2 tu kwa mwezi.
Alafu unapata hizo starehe zote zingine zenye unafanyiwa bure. Na inasemekana pia inaweza ikafika sehemu anafanyiwa na wanaume wengi, yani inakuwa ni like kuna wanaume watatu wanamfanya kwa pamoja, anakwambia ndo, ama wawili wanamfanya kwa pamoja, ndio sababu mmoja akiingiza huko mbele, mwingine anaingiza huko nyuma. So yani ni kazi, kazi ni kazi. Bwana, mkimuona kina Aristote na hao wenzake au machao wengine wanamuita tajiri, nakwambia tajiri yani tajiri kituko, tajiri kicheko, yani hizo pesa anazipata kwa kupitia mambo mengi. Just imagine unaliwa na wanaume wawili, mmoja anakuingiza mwingine, ama watatu, mmoja ameingiza kwa mdomo, mwingine ameingiza huko mbele, mwingine ameingiza huko nyuma kwenye huko kwa mpalange. Yani vituko haviishi mjini. Alafu unaambiwa hadi nguo anapangiwa avayaje, yani kila kitu kinakuwa controlled, yani ni anauzwa, yani anafaa afanye venye wao wanataka kwenye mkataba wao walioufanya. Yani Irene haruhusiwi kufanya chochote chenye yeye anakitaka mwenyewe, na ndio sababu hata ukimwangalia Irene vizuri unamuona kabisa sio kama vile ana raha, hata huko kushow off ukimwangalia, yani it's like kila kitu it's how do I put it? Yani it's like kila kitu kiko ni kama umeshikiliwa bastola tu, ile smile unatoa, lakini sio kutoka ndani, it's not naturally, yani it's not genuine. Ni ile ya kufeki kabisa. So mambo ni mengi hapa mjini, na kisha unaambiwa hii kampuni pia ilikuwa imemsign official Lin. Yeah? Yani Lin, na ndio sababu sasa Lin amepotea kabisa mjini, yani amefulia kabisa, mkataba uliisha. Hayo ndio mambo yenye Lin alikuwa anafanya wakati na yeye pia alikuwa anajifanya yupo mjini. So mwanadada Lin amefulia na amepotea kabisa mjini. Yani yuko jua kali, yuko jua kali kabisa in Gengeton. Yani amefulia kabisa sababu mkataba uliisha. Mm? Sasa amebaki solemba, amebaki solemba, ndio naambiwa sasa. Hata mkidanga mnajiuza basi si muinvest. Yani wao wanataka wadange wajiuze, lakini waonyeshe show off, kuonyeshana mimi ni tajiri. So unaonyesha watu wewe ni tajiri, then show people what you are doing. Of course wewe unajiuza, lakini unataka uonyeshe watu kwamba una pesa na kazi yako ni kujiuza. Basi kama unajiuza, make sure pia una invest, manake kuna kesho yake. Kioneni hiki kitoto Lin sai bwana, kama hiyo kampuni inakulipia kila kitu, inakulipia nyumba, inakulipia gari, alafu inakupea hizo milioni 2, that means hizo milioni 2 hauhitaji anyway. You could save the money. It's not so much money but you can save. But wanataka waonyeshe kwanza wao ni big girls, sijui nini. Sasa mimi utanionyesha wewe ni big girl wakati unionyeshi contract yako ya kazi. Sasa utanionyesha wewe ni big girl ya wapi? Sote tunajua mnajiuza, basi mjiuze kwa kimya kimya. Haituhusu, mjiuze kimya kimya. Lakini sasa mkikuja kwenye mtandao mwanze kutuonyesha midola, then inatuhusu, tutafokonyoa, tutafukunyua, tutataka tujue mnatoa mapesa yenu wapi. Na ndio mambo kama haya sasa. Mtu unaliwa, unapigwa kibao mbele, unapigwa kibao nyuma, chengine kiko kwa mdomo, yani disgusting. Mm? Anyway, wapenzi wa bunge, nilikuwa tu nataka niwajulishe wenye mlikuwa mnatuma message, mnauliza maswali all the time, mnataka kujua Uwoya anatoa pesa wapi. Sasa nimewaambia Uwoya kazi yake ya mjini. Anyway, kinachomstiri ni kwamba hizo movie zenye anafanya, zenye wanafanya, zenye wanalipwa wafanye wakipewa huo mkataba haziwekwi kwenye website, kwenye web za huku Tanzania. So ingekuwa ni aibu kubwa, maanake kama mtu na mtoto alafu at a time huyu mtoto atakuja kuona mambo kama hayo, aone mama yake alikuwa anafanya vitu kama hivyo, ni aibu kubwa. But anyway, wananusurika sababu haziwekwi kwenye mitandao ya huku. Anyway, all the best to them, na waombea maisha mema ya kudanga, na maybe wataamka siku moja waanze kuinvest, manake mwili pia unazeeka, engine inachoka. So mpenzi mbunge, ni hayo tu kwa upande wangu, na usisahau mpenzi mbunge, Kama ni mara yako ya kwanza kuwa hapa kwenye chaneli yetu pendwa ya The Original East Media, usisahau kusubscribe na kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out kwa sasa hivi. Kwa herini.